Sawa eh? Vipo vya kurithisha najua. Tunakwenda sasa kwenye tuzo nyingine, hatupotezi muda leo hii. Tunakwenda kwenye sekta ya burudani. Kwenye upande wa burudani kuko vipi? Tuelekee kwenye screen tuweze kuangalia.
Kutoka katika kipo binti ambaye utofauti wake umezua gumzo na umefanya akasimama tofauti kabisa. Ni Aisha Bakari Muhammad, lakini jina lake la kazi anaitwa Hijabi DJ. Umaarufu wake umesambaa kutoka visiwani mpaka bara.
Kwa majina naitwa Aisha Bakari Mohamed ama Hijab DJ, watu wengi wananifahamu hivyo kwa sababu ya kazi ambayo nafanya. Mimi ni DJ wa kwanza wa kike Zanzibar ama visiwani hapa. Mwanzo sikuwa na Hijab DJ, yaani ni mwanzo nilikuwa DJ Aisha kama watu wengine, lakini ule muonekano ambao nilikuwa nao ndio likatengeneza ile jina la Hijab. Mimi kwanza ni fans wa muziki toka mdogo. Ni mtu ambaye anapenda muziki sana. Kwa hiyo mmoja rafiki yangu alikuwa ni producer, akanitambulisha ofisini kwake, nikaenda nikaona watu wana wengine ni maproducer, wengine wanapiga ngoma hivyo vitu instrument hizi za kiasili, wengine wanapiga DJ. Nikachagua kwa DJ kwa sababu napenda sana.
Kila mtu ana kitu anachokihusudu moyoni. Hijabi DJ toka akiwa mdogo hakuficha mapenzi yake ya muziki. Hayawi hayawi, yeye sasa ni mshereheshaji mkubwa Zanzibar. Pamoja na mengi, staili yake ya uvaaji hijab sio kitu kilichopokelewa kwa mlengo mmoja. Hivyo kupitia changamoto za kukosolewa mno.
Kila siku na face challenge mpya. Unakuta hata nikiposti video yangu asilimia kubwa ya comment ambazo napata ni sio nzuri, haziridhishi, yani zinakatisha tamaa. Unajua Zanzibar ni sehemu ambayo ina utamaduni ambao una heshima fulani. Kwa hiyo unapochagua kidogo kwenda kinyume na utamaduni, lakini unapochagua kwa mtu mwingine inakubidi utumie nguvu za ziada. Najaribu kulazimisha watu wanielewe, lakini unajua tamaduni zetu na asilimia kubwa hapa ni watu wana dini ya Kiislamu. Kwa hiyo inakuwa inakupa wakati mgumu, hasa kwa mtoto wa kike.
Yeye ana ndoto kubwa, amefika mbali, amefanya event maeneo mengi ndani na nje ya Zanzibar. Ana mengi ya kushare na mabinti wenye ndoto tofauti kuweza kusimamia kile wanachokiamini huku kutokutoka kwenye maadili yao.
Na msichana kama mimi namshauri kwamba aendelee kupambania ndoto zake, apigane na ndoto zake. Challenge zipo kokote. Sio lazima kwenye muziki, hata madaktari wa kike wana face challenge, hata walimu. Kwa hiyo unapochagua ndoto fulani unabidi upambanie, inabidi uiamini.
Mabibi na mabwana, kwa shangwe na vigelegele namleta kwenu Hijabi DJ, Malkia wa Nguvu 2024.
Mimi Hijab DJ ni malkia wa nguvu.
Wewe woyo. Si. Karibu sana Malkia wa Nguvu. Hongera sana. Karibu simame hapo katikati. Na malkia huyu wa nguvu kwenye sekta hii ya burudani anakuja kukabidhiwa tuzo yake na Mheshimiwa Juma Chumjuma. Akiongozana na Hosiana Ibrahim, Regional Business kutoka Mysore Zanzibar. Karibuni sana.
Malikia katika zake hatua waweza wekeza, ni mpambanaji, mvumilivu, anathubutu wangu malikia
Haya, hongera sana. Na hiyo ndiyo tuzo yako. Hongera sana kwa tuzo, lakini vile vile unapokea certificate. Hongera sana kwa certificate. Haya, asanteni sana. Haya. Malkia wa Nguvu huwezi kushuka hivi hivi. Lazima uzungumze japo kidogo. Au tumwambie DJ Feru akupishe ufanye kidogo. Karibu sana. Afanye kidogo eh?
Assalamu alaikum. Kutokana na furaha ambayo nimeitengeneza usiku wa leo,
Sina mengi ya kusema, sana sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili zuri, lakini pia napenda kuwashukuru wale wote ambao wamefanikisha hili siku ya leo, na nawashukuru familia zangu, ndugu, jamaa, marafiki ambao kila siku wananiunga mkono, na sana sana namshukuru mume wangu ambaye kila siku anafanikisha kuwa naendelea kuwa malkia wa nguvu. Asanteni sana.
Oyo! Piga kelele kwa DJ wake. Hongera sana Malkia wa Nguvu. Wamesema DJ Feru akupishe kidogo. Mnamtaka eh? Sawa. Sasa kutokana na program akimpisha pale mpaka naye aseti mambo yake inaweza ikala muda, lakini